Na watu wa Mungu. Mama, Bwana Yesu asifiwe mama.
Dorisi Daniel, Lilian Erasto,
Kwa sauti kidogo, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Christina.
Christina kutoka wapi?
Singisi.
Bernard Parani,
Kutoka Singisi. Ulisha kufika huduma ya ukombozi hapa?
Ndiyo, mara tatu.
Kama mara ngapi? Kama mara tatu. Ni jambo gani ambalo ulikuja nalo likiwa zito na ukaona Mungu amelifanyia kazi ama ametatua tatizo lako?
Desideria Christian, Kesia Elisha,
Nilikuwa nikiwa naumwa nakosa nguvu.
Veronica Musa,
Sasa naona uponyaji umenisaidia.
Uponyaji umekusaidia na unamsubiri hapa nabii kwa ajili ya
Ndiyo.
Veronica Musa,
kumshirikisha jambo lako.
Eh.
Hebu pata nafasi pia ya kualika watu ambao hawajawahi kufika huduma ya ukombozi waweze kufika na kufunguliwa.
Wilfred Petro, Matayo Petro,
Asante sana, ubarikiwe. Naam, mtazamaji wa huduma ya Ukombozi TV, tunazidi kuzungumza na watu wa Mungu hapa.
Selemani Mile,
Bwana Yesu asifiwe mama.
Christian Joseph,
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani kutoka wapi?
Mimi kwa majina naitwa Rehema, nakaa hapa hapa Sabato ila ni mkazi wa Kilimanjaro.
Mary Baraka. Wasome hapa.
Ni mkazi wa Kilimanjaro. Umekuwa ukifika huduma ya ukombozi ama ndo mara ya kwanza?
Hapana, sio mara ya kwanza, tangia mwaka jana tarehe 24 ndio nilifika hapa.
Tangia mwaka jana. Hebu tuambie jambo lolote ambalo pengine uliwahi kuja nalo hapa likiwa zito na ukalileta madhabahuni na ukaona Mungu amekutendea.
Kwa kweli jambo ambalo lilikuwa zito, nilikuwa nasumbuliwa sana na kifua. Nimepima kila mahali, nimezunguka hospitali zote za Kilimanjaro na Arusha. Kwa hiyo nikawa nimeamua kuja hapa.
Ukawa umeamua kuja hapa na ukaona Mungu akakusaidia ama akakuponya kwa kiwango gani katika kifua?
Ndiyo. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilikuwa siwezi kuhema, nafanya kunyanyuliwa, niketishwe kwenye ndoo nijisaidie, nirudishwe kitandani, lakini sasa hivi Mungu amenisaidia, naweza kutembea na naweza kujisaidia na naweza kuhema vizuri.
Kwa hiyo mara ya kwanza wakati ulikuwa unasumbuliwa na kifua, ulikuwa unapitia changamoto wakati mwingine hata ya kushindwa kutembea.
Changamoto nilikuwa napitia ya kushindwa kutembea mpaka hadi nalala nje kabisa, ndugu zangu wanakaa nje mpaka panakucha asubuhi bila kukaa ndani. Ndio, lakini sasa hivi nakaa ndani kama wenzangu na natembea na hewa inapita, najisikia vizuri kabisa.
Unajisikia vizuri kabisa.
Ndio.
Una jambo gani la kumwambia mtazamaji ambaye anatufuatilia, ambaye pia naye ana matatizo na anatamani kufika hapa na hajawahi kufika ili aweze kufunguliwa kama ulivyofunguliwa?
Kwa kweli mimi nawashauri kila mmoja ambaye atakayesikia huduma ya ukombozi awe mwaminifu tu, naamini siku afike hapa angalie matatizo yake ataweza kuisha kabisa.
Asante, ubarikiwe sana na nikutakie pia kila la heri wakati unasubiri muda wako ufike kwenda kuonana na nabii.
Amina.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea mtazamaji wa huduma ya Ukombozi TV. Kumbuka tu kwamba ni matangazo ya moja kwa moja tukiwa katika mahojiano na watu wa Mungu. Tunakutana na mama. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sauti kidogo, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Salome kutoka Singisi.
Salome kutokea wapi? Ni mara ya kwanza kufika hapa ama umeshawahi kufika Salome?
Nimewahi kufika.
Na leo uko hapa kwa ajili ya kutamani kumshirikisha nabii jambo lako.
Ndiyo,
Una jambo pengine ambalo ulishawahi kuja nalo na ukaona Mungu amekutendea?
ndiyo.
Jambo lipi hilo? Tushirikishe wana Ukombozi TV.
Nilikuwa na watoto wangu walikuwa wanaacha shuleni hawaendi. Wakati nimekuja huku ndo wameshaenda shuleni.
Kwa hiyo watoto walikuwa hawaendi shule, lakini baada ya kufika hapa katika huduma ya ukombozi ukaona Mungu anawafungua ufahamu sasa na wanaanza kwenda shuleni.
Ndo wanaanza kwenda shuleni.
Una jambo gani la kumshirikisha mtazamaji naye haweze kufika kama ana changamoto ya watoto wake kukataa shule na waweze kufunguliwa kama ulivyofunguliwa?
Mimi nawaambia kweli, mtu ambaye watoto hawaendi shuleni wakija huku wataenda shuleni.
Asante sana, ubarikiwe.
Yaani.
Naam, mtazamaji wa huduma ya Ukombozi TV, tunakutana hapa na baba. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani kwa sauti tafadhali, kutoka wapi?
Naitwa Daudi Lusaliani kutoka Majengo Bwawani.
Umetoka Majengo Bwawani mpaka hapa. Ni mara ya ngapi kufika huduma ya ukombozi?
Mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza. Nani alikupa habari hizi za huduma ya ukombozi kwamba inapatikana hapa Maji ya Chai Sabato?
Habari kwa sijawasikia, wanakusaidia majirani waliofika hapa, kawa mshauri kufika hapa machache utakutana na ukombozi.
Ndio. Utakutana na ukombozi. Na hapa upo kwa ajili ya kumsubiri nabii.
Ndiyo,
Asante sana, ubarikiwe, na naamini kwamba pia utakapokutana naye, kwa sababu ndo mara ya kwanza, basi utafunguliwa kwa imani.
asante.
Asante. Naam.
Tunaendelea kumalizia hapa, mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina unaitwa nani kwa sauti? Paulina Daudi, kwa sauti kidogo. Kutokea wapi? Bwawani Majengo, unatoka na baba. Asante, kama unatoka na baba basi endelea kubarikiwa. Hapa niko na mama. Bwana Yesu asifiwe mama. Kwa majina unaitwa nani? Rehema, sauti kidogo. Kutokea wapi Rehema?
Kutoka Bwawani.
Bwawani. Nao unatoka Bwawani. Ni mara ya kwanza kufika ama ulishawahi kufika? Ni mara ya kwanza. Asante sana, barikiwa na pia endelea kusubiri muda wako ufike na nabii atakuhudumia. Naam, asante sana mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi. Mama, nao unatoka Bwawani? Unaitwa nani kutoka wapi? Kwa sauti kidogo. Ulisha kufika hapa Huduma ya Ukombozi?
Ndiyo.
Kama mara ngapi?
Kama mara nyingi sana.
Ni jambo gani zito ambalo ulishawahi kuja nalo hapa na ukaona Mungu anakufungua pindi ulipomshirikisha mtu wa Mungu?
Kweli nilikuwa na changamoto ya uchumi, yaani uchumi ulikuwa unayumba sana. Lakini tangu nilipofika kwenye huduma, nimeona Mungu kwa viwango vikubwa.
Ndio.
Maana kuna mambo ambayo yalikuwa hayaendi kabisa, lakini sasa hivi yanaenda.
Kuna mambo yalikuwa hayaendi, lakini sasa hivi unaona Mungu anaanza kuyapeleka na yanaenda.
Ndio mtumishi.
Hebu pata nafasi ya kualika watu watatu ambao hawajawahi kufika hapa na unatamani waje wafunguliwe kama ulivyofunguliwa.